Ndugu waandishi wa habari, leo tumempokea diwani kutoka Bunda kupitia chama cha Chadema. Kama mnavyojua, Dodoma ndio makao makuu ya chama. Ndugu yetu huyu alifika ofisi ya makao makuu ya chama na kukutana na katibu mkuu, akafanya naye mazungumzo. Lakini kwa sababu katibu mkuu ana majukumu mengi ya hasa ya kitaifa, hakupata nafasi au muda wa kumpokea. Kwa hiyo alituomba sisi kama mkoa tumfanyie kazi hiyo kwa niaba yake, na tuko hapa kumpokea ndugu yetu kutoka chama cha Chadema. Ndugu huyu yeye ni diwani kule Chadema, lakini vile vile ni mwenyekiti wa Chadema wa jimbo na vile vile ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chadema Taifa. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua, huu ni mwendelezo wa kuendelea kuwapokea ndugu zetu wanayeona juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Wanaridhika na utekelezaji tunaoendelea nao, wanaona wasichelewe huko walipo, wawahi. Kwa hiyo leo tumemkaribisha hapa na tumeamua kumpokea, na ningependa sasa na yeye tumpe nafasi ajieleze.
Kwa majina naitwa Makina Josephat, diwani wa kata ya Kunyali, halmashauri ya wilaya ya Bunda na mwenyekiti wa jimbo la Bunda na mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Ndugu zangu, leo nimehamasika sana kuungana na ninyi wapambanaji wazalendo wa nchi hii, maana nimekuwa diwani, nimefanya kazi zangu kwa wakati mazingira magumu sana. Na nilichokuwa nakipigania mimi sasa nikakiona kinafanyika CCM, nikaona sina sababu ya kutoungana na watu ambao wanafanya yale ambayo nilitarajia yafanyike. Kwa kimsingi nimevutiwa sana na juhudi za Mheshimiwa Rais Magufuli. Ni vitu visivyopigika, vinaonekana kwa macho kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi na inaonekana kwa Watanzania. Na kiufupi tu Watanzania wameshamkubali sana. Na sio kumkubali tu, lakini pia hata chama kinakubalika sana. Sasa nikaona kwa nguvu zangu na utashi wangu kama kijana, sina sababu ya kubaki upinzani, badala yake nije kwenye chama tawala ili nitumie akili zangu na uelewa wangu na talenti zangu zote kuhakikisha naleta maendeleo katika nchi yangu ya Tanzania. Kwa ndugu zangu, niseme wazi kwamba huko nje yawezekana ninyi hamjui, lakini sisi ambao tuko upinzani sasa tumeshaona kwamba nchi inaenda kwenye misingi tuliyokuwa tunahitaji. Nionyesheni kwamba yale yanayofanyika leo kwenye serikali ya awamu hii ndio yalikuwa yanapiganiwa. Sasa nina imani ni kwamba watu wengi watakuja, wataunga juhudi wenye akili timamu, maana haina maana ya kubaki kule na kuendelea kupiga kelele zisizo na maana. Maendeleo yanafanyika, mambo yanaenda, nchi ina heshima sasa.